Salasya, sababu United Alternative Government iko kwa boma ya Salasya, kijana mdogo sana, a rising star in Western Kenya, na the youngest member of parliament from Western Kenya and one of the youngest members of the current parliament. Na yeye amefanya haswa sisi wana DAP Kenya, nikiwa party leader wake, Natembeya akiwa deputy party leader wake, tujue ya kwamba kumbe vijana, ukipata vijana walio na msimamo, hata wanaweza shinda wazee wale hawana msimamo. Sababu huyu kijana ametafutwa sana na pesa nyingi sana, lakini yeye peke yake Kakamega hii yote ndio amekataa kununuliwa na pesa za Kasongo, na ndio amesimama na wananchi na hii team ya upinzani ambayo inatetea wananchi wa Kenya. Yeye peke yake kwa kaunti hii ndio amepinga finance bill zote, ile ya 2023 iliyo double VAT kwa mafuta, ile ya 2024 iliyoua vijana wenzake Gen Z aliipinga, hata ya mwaka jana 2025, na hata hii ya 2026 ameniambia pia anaenda kuipinga sababu bado inaongeza ushuru. Yeye peke yake katika kaunti hii ya Kakamega kwa wabunge wote, wakati Ruto amempiga teke naibu wake na akatumia vijana wetu wenyewe kuweka kisu kwenye shingo la Riggy G, huyu kijana mdogo alikataa kutumiwa kama kisu cha kuchinja Rigathi Gachagua, na akakataa pesa ya Kasongo, akasema no to the impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, the only member of parliament from this county. Na kwa hivyo tukiwa kwa hii boma lazima tushukuru watu wa Mumias East, watu wa Kisumu ndogo hapa. Nilikuja hapa huyu PK akiwa kijana mdogo mwenzenu kabisa, hatukujua anaweza shinda uchaguzi wa mwaka huo, na hatukujua hata anaweza replace kigogo kama Washiali, who was my colleague in the 10th parliament. Washiali alikuwa anasema huyu kijana mdogo huyu anakaa kama Opicho kwa Kalavat, hana hata nyumba. Na kweli tulipokuja kwa hii boma, PK hakuwa na nyumba, lakini amejiorganize. Nikiwashukuru watu Mumias East kama kiongozi wa DAP Kenya na wakazi wa area hii. Nashukuru pia Mama Eunice, mamake ako hapa, tunaenda kumsalimu, for raising a fine young man and a fine leader who is principled na ambaye amesimama na wananchi. So kwa hivyo tukiwa kwa boma lake leo, tunataka tuambie watu wa Western Kenya, mimi na huyu PK Salasya na huyu Natembeya na huyu ndugu yetu Kalonzo Musyoka, sisi tulisimama na baba kwa Azimio, tukapinga William Ruto. Na eneo hili Mheshimiwa Raila hayati alinipa mimi na Governor Oparanya jukumu la kuongoza campaign zake Western Kenya, na tukashinda Ruto eneo hili karibu lote. Leo tuko hapa pia na wale ambao walikuwa na Mheshimiwa Ruto. Naibu wake Rigathi Gachagua ako hapa, na yeye ndiye alikuwa principal assistant wake, anajua yale walikuwa wamepanga kwa serikali ya Kenya Kwanza. Hapa pia tuko na Attorney General wake, mkuu wa sheria aliyekuwa na Bwana Ruto, JB Muturi, anayejua siri zote hata za jikoni zile zilikuwa zimepikwa na Bwana Ruto. Hapa pia tuko na kijana wetu kiongozi wa kaunti hii ambaye ni gavana mtarajiwa wa Kakamega County, Cleophas Malala. Huyu ndiye alikuwa right hand man wa Bwana Ruto. Yeye pia ndiye alikuwa secretary general wake. Sasa yale tunawaambia leo sio yale sisi wa upinzani tulikuwa tunafikiria. Leo watu wa Kakamega, magharibi mwa Kenya, kaunti zote tano on the border of Kenya and Uganda, tunataka msikie kutoka kwa wale waliokuwa na Ruto, wanaojua siri ya ndani ya Bwana Ruto, sababu Ruto ako Kakamega na sisi tuko Kakamega.
Kile ningependa kusema kama niliyekuwa waziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta, ile miradi ambayo ilikuwa imewekwa na Uhuru Kenyatta, ambayo ndugu yetu alikuwa amesema to transform this county. Kwa mambo ya maji, nikiwa waziri wake, tulikuwa na miradi mikubwa sana hapa, kutoka kule mto Nzoia ambayo ilikuwa inaleta maji kutoka Nabuyole Falls kwenda milima ya Chimoi na kuteremuka katika maeneo haya Kakamega. Nimeangalia kwa bajeti, huu ni mwaka wa 4, mradi huo ulikuwa 30 billion, umekwama, haujafanyika hadi sasa. Hapa Kakamega tulikuwa na hospitali level 6 ambayo Governor Oparanya alikuwa ameanzisha. Ilikuwa inahitaji tu karibu bilioni 2. Hadi sasa ukitembea pale hospitali haijakamilika. Watu Kakamega bado wanaenda Moi Referral, bado wanaenda kule Kisumu katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga. Stadium ambayo Oparanya alikuwa ameweka na mimi nilikuwa waziri wake wa ugatuzi, he was one of the best performing governors. Tumepita pale na wenzangu wakaniuliza, hii stadium haijakwisha hadi sasa, na mwaka wa 4 miezi michache imebaki. Barabara ambazo Uhuru alikuwa amejenga kama hii ya Musikoma kuja hapa hadi Navakholo. Nimekuwa hapo juzi, imekwama. Tumeangalia kwenye bajeti, what we are seeing are tokens ambazo zimewekwa kidogo kidogo, milioni 10 hapa, milioni 11 hapa, ambayo haitamaliza hata kilomita 2-3. Kuna barabara moja nataka watu wa Mululu waangalie, ile inaenda kwa the king of Mululu village, hayati Mudamba Mudavadi. Hiyo barabara, nikiwa waziri wa Uhuru Kenyatta, tulienda kwa boma la hayati Mudavadi na Uhuru akatoa pesa, Macharia alikuwa hapo waziri mwenzangu, pesa zikatengwa. Serikali hii ilipoingia, sijui hizo pesa zilienda wapi. Hadi sasa barabara hii haijakamilika. Na wenzangu tumeangalia kwenye bajeti, wameweka pesa kidogo kwa hiyo barabara ya Mululu ambayo haitamaliza. So kwa hivyo tukiwa hapa leo, nataka niwaletee yule alikuwa principal assistant wa Bwana Ruto. Ruto akiongea hapa Masinde Muliro University, a few kilometers kutoka boma hili la PK Salasya. Naibu wake aliyekuwa naye, aliyekuwepo mkataba ukiwekwa kati ya Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, ako na sisi hapa. Nilitaka mwenyewe aje awachambulie, mjue zile ahadi zilizotolewa, na nyingi zimekuwa ahadi hewa, na ambazo miezi chache kama hajafanya miaka 4, tunataka tuambie watu wa Western haiwezi kufanyika hii miezi michache imebaki. Mwisho tulikuwa na factory mbili ambazo tulikuwa tumeweka na Uhuru Kenyatta, na tulikaa na magavana wa eneo hili, ile ya gold refinery hapa Kakamega na ile ya granite kule Vihiga. Hadi sasa nimekuwa Vihiga jana, hiyo factory haijaonekana. Leo nimepita pale jana na Mheshimiwa Kalonzo nikamwonyesha pale tulianzisha factory na ndugu yetu Oparanya, haijakamilika. The only factory zilikuwa hapa sasa Nzoia, zingine zote zimeuziwa Wahindi na hazifanyi. Niruhusu kwa heshima sana nimwalike His Excellency Rigathi Gachagua, the second Deputy President of Kenya, aje atufumbulie mambo haya. Karibu Your Excellency.
Thank you very much, Party Leader Eugene Wamalwa. Again, we are here in Western Kenya, and for me, it's much more than a visit as a leader. It's a family visit to my cousins from the Western region, because all of us have families, and the people of Mulembe Nation are my cousins. So I come here in defense of my family, because shida ikipatikana kwanza unakinga familia. Na mimi nitakuwa si mtu mzuri nikiona familia yetu ikidhulumiwa, ikidanganywa, nikijua ni uongo nikose kuambia. Mimi nilikuweko William Ruto akifanya mkataba na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ili watu wa mkoa wa Magharibi wamuunge mkono, na yeye akaahidi yale ambaye atafanya akipata uongozi. Hii mkataba, the coalition agreement between United Democratic Alliance Party and the Amani National Congress on one part and Ford Kenya Party on the other, was signed on 5th April 2022, and I was present. Na hii mkataba ni mkubwa, siwezi soma kila kitu, but I will read a few areas that are important for my cousins to know, so that going to the next election, they make independent decisions. This agreement that was signed on this day is the greatest deception and conmanship that William Ruto, working with Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, conned and deceived the people of Western Kenya. And as we speak, this morning they were in Kakamega State Lodge, crafting deception and conmanship season 2. This coalition agreement is made on the 5th April 2022 between the United Democratic Alliance Party, hereafter called UDA, on the first part, and the Amani National Congress Party, thereafter, hereinafter ANC, and Forum for the Restoration of Democracy, Ford Kenya. Whereas the founding member parties have resolved to participate in the general election scheduled in the Republic of Kenya on 9th August 2022 as a coalition of political parties bearing the name and style of Kenya Kwanza Alliance, abbreviated KKA. Whereas further, the founding party members consider each one of them as a distinct, independent, and equal partner, bringing into the coalition unique contribution. Hapo wakasikizana, tukaendelea hapo mbele, wakasema the policies and objectives is to entrench the culture of democracy through free, fair, transparent, and verifiable elections, and to form an inclusive, responsive, and accountable government. Wakatoka hapo, wakasema they will respect the system of devolved government, defend the functional dichotomy and distinctiveness of the two-tier national government and county government. Wakatoka hapo, wakasema the supremacy of this agreement. This coalition agreement shall be the constitution of the coalition and binds all founding members, future member parties, and their respective individuals. Endelea. Sasa ile iko na utamu, ile nahusu nyinyi watu ya Western Kenya, 'cause it's important. Wakasema there will be a party leaders forum. The party leaders of the founding member party shall constitute party leaders forum, which shall be the topmost decision-making organ of this coalition. The party leaders forum shall be chaired by the presidential candidate of the coalition, with the party leaders of the other member parties being equal members of the forum. Tangu William Ruto achaguliwe, this forum has never met, and Musalia Mudavadi and Wetangula have never demanded a meeting so that they can make decisions. Kutoka hapo, na ndio ya maana, sharing of leadership of parliamentary committees. Subsequent to the general election of 9th August, the founding member party shall allocate positions of responsibility, leadership, particularly the positions of chairpersons of parliamentary committees of the National Assembly and the Senate. Pro rata depending on the number of National Assembly or Senate seats won by each founding member party and depending further on the need to achieve an inclusive government. Hiyo haikufanyika. Watu ya Western hakuna kitu walipata iko na maana. Sharing of national government responsibilities. Ikasemekana ya kwamba that ANC shall nominate the Prime Cabinet Secretary for appointment by the President of the Republic of Kenya. Baadaye ikasemekana ya kwamba Ford Kenya shall nominate the Speaker of the National Assembly for election in accordance with the Constitution. Mimi ningetaka niambie watu ya Magharibi, hayo makubaliano mawili peke yake ndio William Ruto ametimiza kwa Magharibi. Akamteua Musalia Mudavadi kuwa Prime Cabinet Secretary, hiyo akatimiza, na akamsaidia Wetangula akakuwa Speaker of the National Assembly, hiyo pia ilifanyika. Mambo ingine yote ilikubaliwa of Western Kenya within the electoral period starting 2022 and ending in 2027 on a priority basis. A, completion of all existing, incomplete or stalled bitumen road projects within the aforesaid counties of Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga and Trans Nzoia. Hiyo, none of those projects, none, including hii iko hapa karibu ya kwenda Navakholo, hakuna ambaye imekwisha hata moja. Number 2, construct a cumulative 1,000 kilometers of new bitumen roads. On top ya kumaliza zile zilikuwa zimekwama, wakakubaliana kilomita 1,000 mpya ya rami katika mkoa wa Magharibi. Number 3, allocate national raised revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory, Nzoia Sugar Factory, as well as other sugar factories. Instead, William Ruto akitumia Wahindi akanunua hizi faktoria zote mbili. Alikuwa walete equipment mpya to modernize, walipe wafanyikazi, walipe wale wako na madeni, lakini badala yake hata kama iko mkataba, akatumia Wahindi kama proxy, akanunua hizo faktoria zote mbili. Factory ya Mumias ni ya William Ruto, factory ya Nzoia ni ya William Ruto. Number 4, establish manufacturing, fisheries, agro-processing projects as may be resolved by the Party Leaders Forum. None has been initiated because this Party Leaders Forum has never met 4 years down the line. Number 5, the development projects herein specified are priority projects which shall be implemented alongside other projects. Kakubalika mambo ya kuunganisha stima, mambo ya dams na mambo ya kuwekea wananchi maji ya kukunywa na ya kulima. None of that has ever been done. So mimi nataka niseme hii program, mimi nilikuwa hapo lakini sikuwa na kidole, lakini nilikuwa shahidi. Ikawekwa kidole by William Ruto, party leader UDA, Musalia Mudavadi, party leader ANC, Moses Wetangula, party leader Ford Kenya, ikakuwekwa na Veronica Maina, Secretary General UDA, Simon Gikuru, Secretary General ANC, and Christianus Wamalwa, Secretary General Ford Kenya. Na hapa chini, I, Professor Kithure Kindiki, being an advocate of the High Court of Kenya and a commissioner of oaths appointed under Section 2 of the Oaths and Statutory Declarations Act, Cap 15, the laws of Kenya, hereby confirm and attest that I was present at the signing of this agreement and saw and witnessed the aforenamed persons append their respective signatures hereunto, thereby executing this agreement on the date here above stated. Kwa hivyo Wetangula na Musalia hawezi ruka hii agreement. Soprano mwenyewe ndiye aliweka kidole kusema amewaona wakiweka kidole. Sasa watu ya Western Kenya, I want to talk to you as your cousin. This is the greatest conmanship and deception since independence against the people of Western Kenya by William Ruto, Musalia Mudavadi, and Moses Wetangula. The only clauses of the agreement has been honored ni kupatia Musalia kazi ambayo ni yake na bibi yake na watoto wake. Ile ingine imefanyika ni ya Wetangula kupata kazi ya mabibi zake na watoto wake. Hao watu wengine wote wa Western Kenya wamekunywa maji. Sasa tunaongea saa hii inatengenezwa agreement ingine ya mwaka ujao. So if William Ruto, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula have not honored this agreement with the people of Western Kenya, it will be foolish, my cousins, to be deceived that another agreement can help the people of Western Kenya. It will not happen. It's a con. It is deception. Nimesikia Musalia akisema, oh, huyu Gachagua amekuja hapa Western kuambia watu hawajafanyiwa kazi na yeye alitolewa ofisi, kwa hivyo hawezi wasaidia. Huhitaji mdomo ya kusaidia watu ukuwe ndani ya ofisi. Hata ukiwa nje ya ofisi ndio uko na ile mdomo kali ya kusema maneno ya ukweli. Hata barabara ya kwenda Mululu ambaye Uhuru Kenyatta alisema ijengwe, pahali Musalia anakaa haijajengwa, sasa ni mwaka 4. Nimesikia William Ruto akisema ya kwamba Kalonzo Musyoka hakujenga barabara kwake mwaka 40.
Wewe William Ruto, kama wewe ni muungwana, kabla hujaongea mambo ya Kalonzo na si mtu yako na hakai kwa serikali yako, hii ya Musalia Mudavadi ya kwenda kwa baba yake, si ujenge kwanza, si ndio? Kwa sababu wewe unaongea mambo ya mbali ya Kalonzo. Kalonzo is not part of your government. Musalia Mudavadi is your prime cabinet secretary. Barabara alipewa wakati ya Uhuru Kenyatta, mwaka 4 hujajenga. Kabla uongee mambo ya Kalonzo, mambo ya Ukambani, saa hii wewe uko Western, utatue hiyo maneno. Kwa hivyo mimi nataka kuambia our cousins in Western Kenya, woe unto you if you can trust that Musalia Mudavadi and West and Wetangula can organize anything to the benefit of the people of this region. The only thing walisukuma ni kazi yao, ingine yote wameshindwa. Mimi nilijaribu kuambia Musalia na nikaambia Wetangula, my cousins, hii mkataba nimeona mumerushwa, mimi nimerushwa pia, si tuanze kukaza hii mtu atufanyie ile tuliagana. Musalia akaniambia bana, wacha mimi nichunge kazi yangu kwanza. Nikauliza Wetangula, akaniambia hii kiti ya speaker ni tamu sana, mimi naweza anza kuuliza maswali nipate shida. Mimi nikauliza maswali kwa niaba ya watu ya mlima na Wakenya, na ni kweli nikapata shida, nikafukuzwa. Lakini hata kama nilifukuzwa, mimi nilitetea nyinyi, na ilikuwa ni makosa wajumbe ya Western Kenya kulaumu mimi ati mimi nasema mpewe shares yenu. Huyu Salasya kijana mdogo, akili imejaa kwa kichwa yake, kwa sababu huyu Salasya aliniambia mimi nasikia unasema watu ya magharibi wapewe ile waliahidiwa. Mimi siwezi fukuza wewe kwa sababu ile unaongea ni ya kusaidia watu ya Mulembe Nation. Mimi sitaki niongee vibaya, lakini wacha niseme ukweli. Kupima kwangu, nimekaa na Musalia, nimekaa na Wetangula. Akili ya Wetangula na ya Musalia ikiunganishwa imeshindwa na huyu Salasya. Nikimalizia, mimi nihakikishie nyinyi watu ya Mulembe Nation, tulitembea na nyinyi Mwai Kibaki na kijana Wamalwa. Let history repeat itself. Watu ya mlima na watu ya Mulembe tutembee pamoja na tutapata matunda na maendeleo itapatikana. Mnajua ya kwamba serikali ya Mwai Kibaki na kijana Wamalwa ndio ilibadilisha Kenya. Let us work together. Msikubali kudanganywa. Don't allow yourself to be cheated. Hiyo conmanship iko pale. Sasa William Ruto amefika hapa, ameita wabunge, ameita watu 50 kutoka kila ward ati aongee na hawa, lakini wananchi wenyewe wamebaki nyumbani wanasema one term. Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town ati tusiingie kuongelesha watu ya Kakamega. I want to tell William Ruto, and I don't want to sound naughty, but I want to be very realistic. You cannot cure diarrhea by stitching the anus. You cannot. Huwezi. Kama mtu nahara, huwezi shona mkundu. Si ndio? Si itaendelea kuguruma? The problem uko nayo William Ruto, kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem. Shida ni ya kwamba hii Waluhya wamejua yeye ni muongo. Umewatumia vibaya, umewadharau. So hata ukikataza tuwaongelesha Kakamega, kuna kitu umebadilisha? Ameweka GSU ati tusiongeleshe watu Kakamega. Na hata ndio watu wamekasirika zaidi, wanasema one term. Wewe ukitaka kujua how to deal with diarrhea is to deal with the real issue. What is causing their stomach to be upset? Don't deal with a simplistic and you are trying to block the exit. It cannot help. Because tumbo imekorogeka, si ndio? Eh? So mine is to assure the people of Western Kenya, the way we have said with these leaders here, we are determined to get one single presidential candidate to face William Ruto. That candidate can come from anywhere, including Western Kenya. That candidate can come from Ukambani. That candidate can come from Kisii. That candidate can come from Mlima. That candidate can come from Masailand. People of Kenya don't care. Wanataka tutafute candidate moja wa kupambana na William Ruto. And we are asking the way Governor Natembeya has said, please don't allow William Ruto to divide the.
The people of Western Kenya. Your strength is your unity. Please come to the negotiating table as one. Unite all the sub-ethnic groups within the Western Kenya and come and talk to the rest of us when you are united in purpose, na mtakuwa na nguvu kama mumeungana. That is all what I wanted to say. Asanteni.
Tuendelee tusiendelee? Riggy G anasema mambo hata tunayashangaa sisi wenyewe. Lakini nimlete sasa ambaye tumetembea naye upinzani. Tumesikia kutoka kwa yule alikuwa ndani ya serikali na sisi tulikuwa watu wa Baba na Kalonzo, naye pia aweze kusema mambo. Tumeambia mambo ya barabara yake. Ni kiongozi asiye na ubinafsi. He's a selfless leader. He's a patriot. Amekuwa the 10th Vice President of the Republic. Ndio sababu sio mtu wa kujitakia ati kila kitu anasukuma kwake. Wanasema hata barabara hakujenga, lakini barabara nyingi zilijengwa Kenya wakati alikuwa Vice President wa Mwai Kibaki. Ya Mululu tumeambiwa haijajengwa. Riggy G, nilisahau kuambia the only road imejengwa kule Bungoma ni ile inaenda kwa Weta. At least huyo alijitetea. But I want His Excellency Kalonzo to now come and address the people of Mulembe Nation. Karibu, Your Excellency.
Asanteni wenzetu waandishi wa habari. Young brother PK Salasya na familia, our host today, and our brother, the leader of DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, our brother Governor Natembeya, Governor Trans Nzoia, our brother Cleophas Malala has been another worthy, worthy host to our visit, na viongozi wengine wote. Tangu tuingie Mulembe Nation jana, kupitia Luanda in Vihiga, na tukaingia upande wa Kakamega, Malava, na usiku hata tulikuwa tunafanya mkutano usiku kwa nyumba ya Malala. Watu wakasema, ai, huyu Ruto ako na shida, anafanyiwa mikutano mchana, usiku atapitia wapi? Kwa hivyo mmekuwa wakarimu sana, anasema asanteni. Tukaona vizuri sasa tuongee nanyi viongozi wa habari, kwa sababu wale ambao hawakuwahi kukutana nasi, na pengine leo tutaelekea mpaka hata upande wa Bungoma na hata kesho upande wa Trans Nzoia, na wao wajihisi kwamba tuko pamoja. Aliposikia tunakuja United Alternative Government huku, the first point tangu Ruto atoke Finland was State House, Kakamega, State Lodge. Na hiyo inakuonyesha vipi? Ni wazi kwamba jamaa anasikia amekamatwa koo, sio na sisi viongozi wenzake, hata kama anatutusi, lakini amekamatwa koo, ameshikwa koo na wananchi wenyewe. Wananchi ambao juzi kwa niaba yao sisi tukazindua kama United Alternative Government bajeti ya mwananchi ambayo iligusia mambo muhimu sana. Nitataja mawili kwa sababu ya media leo. Jambo la kwanza ni juu ya elimu. Tuliona waziri wa Ruto akirukaruka akisema sisi yale ambayo tulisema sio ya kweli, na tunasema capitation, kila mtoto apate in secondary school pesa zake 1450, hizo asifikii. Walimu wakuu katika mashule yetu yote wana shida kabisa hata kulipa gharama ya suppliers wao, na ndio wengine wanafunga hata mapema kwa sababu hawana namna. Vile vile ile msimamo ambao tulianzisha, msimu ama policy ya free and compulsory primary and secondary education, wakati ule Kibaki na sisi tukaanzisha free primary na tena tukaifanya compulsory. Sasa hiyo wameharibu tena, Kwa hivyo bajeti hiyo tukaangazia mambo haya, tukasema tutaregesha msimamo huo wa free and compulsory primary education, na pia katika day school zote Kenya ziwe ni free. Hiyo tukasema kwa bajeti yao tukitumia nambari ambazo treasury yake ilikuwa imepeana. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza Wakenya wakaona, hey, huyu jamaa anakuwa anarukaruka asema hawa kina Gachagua, Kalonzo na Eugene hawana namna, hawana msimamo, they have no agenda. Tukatumia tu hiyo nambari za hesabu yake kutoka Treasury, National Treasury. Na tukasema kwa mfano, huku anataka kukopa pesa kiwango ambacho hakijawahi kufanyika tangu Kenya ijinyakulie huru. Sasa imagine atakopa 1.1 trillion shillings. Hesabu hiyo kama ilisema jana ni hesabu kubwa sana. Sisi tukitumia hesabu yake tukasema tuta reduce, tutatoa hiyo hesabu ya 1.1 trillion hadi 500 billion. Na tunajua tunazitoa wapi. Hii kitu inaitwa SHA. Kuna mtandao platform ambayo kila mwezi priority inalipwa watu ambao wako nje ya Kenya hii 104 billion shillings. Hizo ni Bwana Ruto na marafiki zake ambao wanajilipa kwanza hao. Hiyo tutatupilia mbali. Tukatupilia mbali katika hiyo bajeti ya mwananchi. Kisha tukasema bei hii ya mafuta ambayo imefanya gharama ya maisha kuwa juu kiwango ambacho mwananchi wa kawaida hawezi kujimudu, hiyo inatokana na hii mafuta inaitwa G2G. G2G hii makampuni yao matano tunajua, badala ya tutaregesha ile inaitwa open tender system na kuhakikisha kwamba yule ambaye anawin hiyo kandarasi analeta mafuta kwa njia inayofaa, na hivi basi kupunguza bei katika pump pale ukienda kuwekewa mafuta kwa pump itarudi kulingana na hesabu ambayo anatumia Ruto. Sisi wenyewe tukichukua mamlaka tutaifanya tofauti zaidi, lakini ukichukua hesabu yake, makadirio yake mwenyewe, tutairegesha iwe shilingi 170 per liter kutokana na ile 232. Akiwa hapa Kakamega ajaribu kujibu hiyo, na asipojibu basi itaonyesha, itaonekana wazi. Lakini ajabu kubwa, huku tukiimarisha elimu na afya, hali ya matibabu, tukapeana mfano wa mama mmoja anaenda Mama Lucy, anaenda anafuta, anapata kwa siku ya 5 ya 6 mfululizo, hata hiyo SHA haifanyi kazi. Watu wana shida, na kwa hivyo sisi tuko tayari tukishikamana pamoja na wananchi wa Kenya kuondoa serikali ambayo haijali maslahi ya wananchi. Hii ni serikali ya makateli. Mtaelezwa na aliyekuwa mkuu wa sheria, aliyekuwa spika wa bunge JB Muturi, atawaelezeni juu ya mambo makateli, juu ya sukari na wale mengine. Lakini sisi tukasema ni lazima sasa tushikamane, umoja, hata kando na umoja wa viongozi, kama vile ndugu Riji ameongea hapa, na tunajua ni muhimu sana kuwa na umoja wa viongozi, lakini umoja wenye umuhimu zaidi ni umoja wa wananchi wa Kenya. Katiba katika kipengele cha kwanza kinasema kwamba the sovereignty of the Kenya nation is vested in the citizens of Kenya. Ndio basi tuliposhikamana, vijana wakashikamana on December, sorry, June 2025. Na Juni mwaka huu, mnajua in the next few days tutakuwa tukiwakumbuka vijana waliouawa na Bwana Ruto's administration na kusema wengine wapigwe risasi miguu. Nakumbuka Rex Masai aliyekuwa wa kwanza kupigwa risasi mguu akafa. Tunajua hata tunavyoendelea wengine wanauawa, wananchi upande wa Nanyuki wakisema hataki Ebola, wanapigwa risasi, wanauawa, wanaendelea. Lakini yale ambayo haiwezi kukubalika ni yale yalifanyika jana katika kanisa la All Saints Cathedral Nairobi. Jana civil society organizations, Amnesty International, TISA, Kenya Human Rights Commission na wale wengine. Wananchi walikuwa tu wanataka kupata maelezo zaidi juu ya bajeti ya Bwana Ruto ya mwaka huu. Nini ilitokea baadaye? Walituma magoons kwa kanisa. Hawajaridhika kwamba alipotuma goons katika Yatima Church Nyeri, na wananchi wakapiga kelele, wakapiga sema haiwezekani. The same ACK Church ndio waliingilia jana na kufanya desecration of a place of worship. Never mind, it may not have been right inside the sanctuary, but that is within the precincts of All Saints Cathedral. Kwa hivyo tukiwa hapa upande wa Ingoo, tunakemea tukio hilo. Inaonekana Bwana Ruto na administration hawajaelewa maana ya demokrasia, na ile mkataba alisaini ambayo imesomwa hapa na Riggy G ulionyesha kwamba wao lazima wazingatie mfumo wa plural democracy, multi-party democracy. Bwana Ruto anasema ati hakuna hapa, hii team haiwezi kumpeleka nyumbani. Amesema hiyo hapa leo kutoka ng'ambo, amesema hapa Kakamega. Lakini tunataka kumwelimisha kidogo. Hii timu ya kuungana na wananchi wa Kenya wapatao 80% wao wamesema atakuwa one term. Na kwa hivyo hiyo one term haimaanishi ni nani baina yetu. Wakenya wenyewe wataamua, na this is the most important thing. Kwa hivyo wananchi wa Western Kenya, shikamaneni. Vile vijana walishikamana, hawakujali huyu ni mtu wa Ingoo ama huyu ni mtu wa Ukambani ama ni Ruto mwenyewe, hiyo bajeti ya 2024 akaitupilia mbali. Alafu hiyo bunge ikatekwa nyara. Hata rafiki yangu Raila alijua kabla atuache kwamba the 13th parliament is state captured. Imeshikwa, imetekwa nyara. Na kwa hivyo ndio tukasema wetu waheshimiwa ambao wengine tuko nao hapa, tuko kwa mfano na kiongozi deputy leader wa Senate ako hapa, senator wa Kitui, tuko na waheshimiwa wengine hapa katika National Assembly. Peter Salasya mwenyewe ako hapa, aliipinga na amesema ataipinga bado kwa sababu inaumiza mwananchi wa kawaida. Basi tunawasihi wachukue msimamo, always being on the side of the people. And though we are here to say tuko upande wa watu wa Ingoo, wa Mulembe Nation. Tunajua Ruto anategemea tu kitu kimoja, anaona kwa sababu hawa viongozi wengine wamesalimu amri kama vile ndugu wengine ambao wametajwa hapa ambao tulikuwa nao kwa struggle, wakasalimu amri kwa niaba yao binafsi, ubinafsi wao. Anajua asipogawanya Mulembe Nation yeye ni one term. Ndio tunasema wananchi washikamane, viongozi tushikamane, wale wako pamoja na wananchi, tuhakikishe kwamba uchaguzi unaokuja tarehe 10 mwezi wa August mwaka ujao. Unajua ile ingine walikuweka sahihi for the 9th of August. So you can see the next election, the next Tuesday in 2027 itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. This will be the mother of democracy. Hii ingawaje unajua Bwana Ruto na timu yake mna mpango wa kuiba kura, lakini tunasema tutashikamana wananchi wote, tulinde katiba yetu na tulinde demokrasia yetu. Asanteni sana.
Wa mwisho ni kiongozi wa DP ambaye mnakumbuka alikuwa Attorney General wetu, na huyu ndiye alikuwa Attorney General wa Mheshimiwa William Ruto, na ndiye alikuwa kwenye jikoni. Wanasema mamba akitoka kwenye maji, kwenye mto, aseme yule mamba amemwacha ni mgonjwa, lazima umwamini. Huyu tena ndio alijua mambo ya Gen Z. Wengi tuliwazika hapa waliotekwa nyara. Yeye kijana yake mwenyewe alitekwa nyara, na sababu yeye alikuwa Attorney General akawa karibu na rais, yeye aliconfront huyu president, ndiye akawachilia mtoto wake akapona. Wengi hawakupona, wengi waliuawa, wengi tumewazika hapa kwetu Western. Na mwalika kiongozi wa DP aseme na the Mulembe Nation.
Thank you. Asante sana Mheshimiwa Eugene. Na mimi pia nataka kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Peter Salasya Kijana mchanga ambaye ameonyesha ukakamavu wa nguvu zaidi katika eneo hili la mkoa wa Magharibi. Nikiwa katika mkoa wa Magharibi huwa niko na ile wazungu wanasema nostalgia, kwa sababu nikiwa kijana mdogo hapa hapa mkoa huu ndipo nilianza kufanyia kazi serikali ya Kenya hapa Bungoma. Na kwa hivyo kila wakati natembea sehemu hizi najikumbusha saa zingine sehemu mbalimbali ambapo nilikuwa, unajua vijana wako na shughuli hapa na pale, kuwinda nini, swara na saa zingine. Lakini ya muhimu ni kwamba mimi tuko pamoja na viongozi wenzangu tukihimiza Wakenya kwamba uchaguzi unaokuja mwaka ujao, it will be a momentous occasion because for the very first time we are going to have a president being sent home by Kenyans after serving only one term. Na juzi wakati tulikuwa tukizindua bajeti ya wananchi, nilisema, nafikiri wengine wakaninukuu vibaya, nilisema siku hiyo ya Alhamisi ambayo ilikuwa inafuata itakuwa pia siku ya kihistoria kwamba bajeti ya Kenya ya serikali itasomwa wakati mwenye bajeti, because every budget belongs to the president. He has to ensure that the promises that he has given, he has made to various sectors and in various regions, are fully catered for in a budget. But because William Kipchirchir Arap Ruto has no regard for Kenyans, alikuwa ameenda utalii kule Ulaya, akasema bajeti haina shida kwa sababu ile yako pale alijua one ni ya kuumiza mwananchi wa kawaida, pili it does not matter. He has no intentions of fulfilling any of those things that are there except that which relates to recurrent expenditure. And that's why, kwa sababu Rais Ruto amekuwa mtalii. Wakenya now today, I think it is fair to say that we have a tourist president. Amefika jana, na nafikiri leo jioni pia, kwa sababu ni mtu ya kupenda safari pia, utalii, anang'oka tena. But he had to come when he heard that the United Alternative Government is in Western, he had to very hurriedly scramble a meeting, hurriedly in Kakamega. Ndio aoneshe pia hata mimi niko hapa. Kwa sababu aliona sasa tukiwa hapa ule mshauri wake ambaye ni that standard 2 dropout anaitwa Faruk ni kama ameshindwa. Unajua amekuwa akichezeza watu dansi hapa mkoa wa Magharibi. Anakuja anajifanya anazungumza Lubukusu kidogo hapa na pale, anaenda pale kwa Ndakwa, hapo kwanza ndiye anapenda sana. Alafu ameteka nyara rafiki yangu Moses Wetangula. Na ni aibu sana kwa sababu Moses is a very generally in normal circumstances a very decent character. Lakini sijui ni nini amepewa. Sasa siku hizi namuona akicheza dance vile anaambiwa acheze na hiyo kijana anaitwa Faruk. It's unfortunate. Let me see if William Ruto intended to keep any promise that he made to the people of this region, as we've heard from the agreement, the one that's been run by Rigathi Gachagua, one of the first things William Ruto in his fourth year today would be seeing it's a thriving sugar industry in this region. But what are we saying? As we speak, mliona wiki hii tu kamati ya bunge ilitembea pale Mombasa kuangalia Sukari ambayo imeletwa, ililetwa kitambo, hata it is suspected to have expired, lakini inatolewa pale port ya Mombasa, inaletwa kwa factory inaitwa Kibos to be packaged, irudi ipatiwe Wakenya. Kamati ya bunge ilikuwa pale, na hata mimi najua kamati walisema watarudi tena kule kuangalia ile pale pale Nairobi. Now, surely, in fairness, when you import sugar from either Brazil or Mauritius, yani wewe Ruto unamaanisha yale maslahi unajali sana ni ya wakulima miwa wa kule Brazil, Mauritius na kwingineko. Lakini wale wakulima ambao walikupatia kura, wale ambao uliahidi katika mkataba kwamba utahakikisha kwamba umerevive the sugar industry, you don't care about them. It's for that reason that even when the budget was being read, the fellow was gallivanting in Europe. Na anaambia wazungu shamelessly, at believe, if you want to know about what is happening in Kenya, believe what I say. Do not bother about what is contained in social media or what is contained in the newspapers ya Kenya. Kwa hivyo hata nyinyi wanahabari, yale tunasema na tunasema kinaga ubaga. William Ruto is saying, "No, no, no, just believe what I say." Surely hata nyinyi muangalieni huyo. Hata wewe muangalie, hata wazungu walishangaa wakamwangalia wakashindwa, huyu, hiyo nchi iko kwa shida. Kama huyu ndio tutaamini. Na ndio mimi nataka kuuliza na najiunga na wenzangu nikihimiza Wakenya zote tushikamane, tuhakikishe that the 2027 August 10 general elections will be the most consequential for the reasons that I began by explaining. And we are sending a president after only serving one term. Not because we hate him, but because the guy is untrustworthy, deceitful, hates the common person, hates the young people. Because if you read this budget, the only thing that he has talked about, ati tutaweka 5.9 billion ya Nyota. Yani William Ruto hiyo amefikia what is 5 billion at Nyota? That is the only thing he can think about. He doesn't want to grow industry. It's only if you do industries, agro-processing will happen. Lower the cost of power, energy. Ndio vijana wetu wapate kazi. Sasa hii ya Nyota hii anatumia yote kwa ile magari anatumia na madege. So our people of Western Kenya, I urge you to join the rest of the country in making this history, which is being made on the 10th of August 2027. I thank you.
Thank you very much. Because of time, maybe we'll take two or three questions. If we do not have, tuna mkutano hapa Shianda, tunawaalika nyote tuelekee pa.